Naam, suala nyingine linasema mabinti wengi siku hizi wa Kiislamu wamekuwa wakitoa mimba kabla ya muda, yani abortion. Mtoto akiwa tumboni kwa mama yake hupuliziwa roho ikifika miezi 4. Yeye kasema siku 122, lakini wengi wanadai kuwa wanatoa mimba akiwa bado ni fetus, yani kiumbe kilichoumbika ndani ya wiki 2 ya mimba na hakina roho wala uhai bado. Je, inaonekanaje Kiislamu? Nini hukumu kwa mtu anayetoa mimba? Jawabu ni kwamba kutoa mimba ni kosa, kwa sababu ndani yake kuna kuhujumu na kudhulumu nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaiumba, na kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu akakiumba katika tumbo, kwa hali yoyote ile, kauli ambayo inategemewa kwetu, hiyo inatolewa fatwa na Mufti Mkuu wa Omani, ni kwamba haifai kabisa kukidhulumu kiumbe ambacho kimeumbwa ndani ya tumbo, hata kikiwa kimo mwanzoni mwa umri wa mimba. Lakini wako wengine waliokuwa wameruhusu kwamba ikiwa hajafikia katika umbo kamili au hajapuliziwa roho, ikibidi wanasema hapana neno, na wanatoa sababu nyingine ambazo si za kimsingi kwa kweli. Lakini kama tulivyosema, kauli ambayo inatolewa fatwa kwetu sisi na kutegemewa ni kwamba haijuzu kabisa, hata ikiwa bado kiumbe kile hakijapewa roho. Na kwa kweli ikiwa mimba imetolewa wakati tayari imeshakuwa ina umbo, hata ikiwa bado haijapuliziwa roho, basi panakuwa pamoja na kosa hilo kubwa, anatakiwa mtu atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba ya kweli, na inamlazimu vile vile kutoa dia kwa warithi wa mtoto yule aliyotolewa mimba yake. Na dia imethibiti kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim na Abu Daud na Tirmidhi na Nasai na wengineo kwa njia ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna imra'atayn min Hudhail, wanawake wawili katika kabila la Hudhail, ramat ihdahuma al-ukhra, mmoja wao alimpopoa mwenziwe kitu, fatarahat janinaha, basi akaangusha mimba yake yule aliyepopolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua au akatoa hukumu kwamba yule anastahiki dia, ile mimba ambayo imeangushwa inastahiki dia. Kwa hivyo mtu ambaye kafanya kosa hilo anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na halafu pamoja na hayo, ikiwa mimba ile imeshaingia sura, basi kwa maana ishakuwa na umbo, basi anatakiwa vile vile atoe dia, na hii dia inakadiriwa kwamba ni nisfu ushri diyati al-insan al-kamil, yani ni nusu ya ushuru ya dia ya mtu kamili. Kwa maana dia ya mtu kamili unaigawa kwa 20 ndio unapata nusu ya ushuru ya dia ya mtu kamili. Kwa mfano, ikiwa sasa hivi hapa Omani imekisiwa kwamba dia ya mtu kamili ni 15,000, kwa hivyo unagawa hizo 15,000 kwa 20 ili upate nusu ya ushuru ya dia hiyo. Nusu ya ushuru ya dia ya mtu kamili ukigawa 15 kwa 20 unapata 750 riale. 750 riale ndio inakuwa nusu ya ushuru ya dia ya mtu kamili. Kwa hivyo inamwajibikia huyu ambaye kaangusha mimba, kaitoa mimba ikiwa imeshaingia umbo, na wanaposema ulama, mtoto tumboni mwa mama anaingia umbo kuanzia 43, yani akishavuka siku 80 basi tayari anakuwa ameshaanza kuingia umbo. Na inakusudiwa umbo ikiwa mkono umetokeza, umeanza kufanyika, yani mkono au mguu, kwa maana limeanza kuonekana umbo la mkono au mguu au vidole au macho au kichwa na mfano wa vitu hivyo, basi hapo anajulikana kwamba huyu ni kiumbe, ni binadamu. Kwa hivyo akitolewa, hata kama bado roho haijapulizwa, anatakiwa alipiwe dia, na dia yake ndio hiyo ambayo tumeitaja. Ama kabla ya kuwa na umbo maalumu la kibinadamu, likawa kama ni pande tu la nyama halina sura yote, hapo pana khilafu baina maulama. Wengine wamesema haiwajibiki dia, inatosha mtu kutubia kwa Mwenyezi Mungu, na wengine wamesema kwamba inawajibika dia kwa kila awamu ambayo mimba imefikia. Mfano ikiwa nutfa, wakati ndo kwanza tone au pande la damu, basi pana dia yake kiwango kadhaa, na ikiwa imefikia alaka, yani ngazi inayofuatia, itakuwa dia yake kadhaa, na ikiwa imefikia mudha, yani pande la nyama lilikuwa kama limetafunwa, basi dia yake itakuwa kadha na hakadha, mpaka itapofikia kuwa na umbo, ndio inakuwa hiyo ushuru ya dia. Na ikiwa tena kametolewa kiumbe tayari ya hai kamili, katoka akiwa yani kiumbe kamili, basi hapo inakuwa dia kamili. Kwa hivyo pana dia pamoja na mtu kutubia kosa hili, anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atoe hiyo dia. Na hii dia kama tulivyosema, wanapewa warithi wa hiyo mimba. Ikiwa mwanamke kaitoa na alikuwa na mume, basi atakuwa mrithi pekee wa huyo mtoto aliotolewa mimba ni huyo mume, yeye ndio pekee yake atakuwa mrithi. Kwa hivyo hiyo dia atampa mumewe. Huyo yeye mwanamke harithi, kwa sababu yeye ndiye aliyeua, muuaji harithi. Na ikiwa wameshirikiana mume na mke wametaka kuitoa hiyo mimba, basi wote wawili hawastahiki mirathi hiyo, watapewa watu wengine waliokuwa karibu na mimba hiyo, waliokuwa wanamhusu, mfano akiwepo babu, bibi au hata ndugu, kwa vile baba hayupo au babu hayupo, basi ndugu vile wao wanarithi, watatazama watu wengine. Na ikiwa ni mimba ambayo imepatikana kwa njia iliyokuwa ya haramu, mwanamke hajaolewa, basi bila shaka huyo mwanamume hastahiki kabisa mirathi, na kwa ajili hiyo dia hiyo itarithiwa na watu waliokuwa wa karibu na hiyo mimba kwa upande wa mama, kwa mfano ndugu zake kwa mama, kwa mfano vile vile bibi, kwa vile mama harithi, yeye ndo aliyeua, hatorithi, basi atarithi mama yake, bibi yake kwa mfano. Na hali kadhalika walikuwa wamemhusu kwa upande wa mama yake, kwa vile yeye hana itakuwa nasaba yote kwa kuwa si mtoto wa katika ndoa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili suala la kutoa mimba ni kosa kubwa na hairuhusiwi kabisa kutoa mimba katika hali yoyote ile, kwa kauli sahihi inayotegemewa kwetu, isipokuwa inapokuwa mimba ile inahatarisha maisha ya mama. Kama mama atakuwa maisha yake yatahatarika kama hakuitoa mimba, kaambiwa na madaktari waliokuwa waaminifu kwamba mimba hii itahatarisha maisha yako, huna budi itoe, basi katika hali hiyo inaruhusiwa, hata ikiwa tayari kiumbe kamili, hata ikiwa tayari ameshapuliziwa roho, ikiwa maisha ya mama yatahatarika, anayo haki ya kuitoa mimba hiyo, kwa sababu maisha ya mama tuna yakini nayo, lakini maisha ya kiumbe kilichomo tumboni mwake hatuna yakini nayo. Tukishikilia kwamba lazima yahifadhiwe, basi kinaweza kikatoka vile vile kimekufa hicho kiumbe ambacho kimo tumboni. Vile vile mama ndiyo shina, ndiyo msingi, ndiyo asli, wakati kile kilichomo tumboni mwake ni tawi lake yeye mama. Kwa hivyo bila shaka sisi tutazingatia zaidi na tutatoa kipaumbele kwa asli ambaye ni mama badala ya lile tawi ambaye ni mtoto. Kwa hivyo hairuhusiwi kwa hali yoyote ile kutoa mimba, hata ikiwa katika awamu za mwanzo za umri wa mimba, kwa kauli ambayo inategemewa kwetu, isipokuwa kwa hali ya dharura ya kuhatarisha maisha ya mama, ndipo inaruhusiwa hata ikiwa katika awamu yoyote ile ya ujauzito. Na kama tulivyosema, mwanamke atakuwa akafanya kosa hilo, basi anawajibika kutubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli na ya kuazimia kutorejea kosa hilo, kama ilivyokuwa maziwa harejei katika viwele. Na pamoja na hayo, anatakiwa ikiwa pana haki hiyo ya dia, basi aitoe kwa wanaostahiki haki hiyo. Na kama tulivyosema, ikiwa atafuata kauli iliyokuwa imepewa nguvu na Alimu wetu Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah, nayo ni kwamba anasema yani ikiwa kiumbe hakijaingia sura, bado haijaonekana umbo la kibinadamu, ikitolewa katika muda huo ambao unakuwa ni kabla ya kutimia siku 80, basi ikiwa tafuata kauli ambayo wengi maulama wameisema ya kwamba haiwajibiki dia, hapana neno. Lakini baada ya muda huo, baada ya siku 80, inakuwa tayari yani imethibiti kwamba ndio binadamu anaanza kupewa sura ya kibinadamu, hapo inawajibikia lazima pamoja na toba atoe hiyo dia, na kama tulivyosema ni nusu ya ushuru ya dia ya mtu kamili, na mtu anaweza kutegemea yani vile ambavyo imeainishwa katika nchi yake. Hapa kama tulivyosema ni 15,000 ndo dia ya mtu kamili, basi ukigawa kwa 20 upate hiyo nusu ya ushuru ya dia, itakuwa ni riali 750. Kwa mfano tukitazama kwa Tanzania sasa hivi inaweza kufika kama takriban uzidishe mara 4 au mara tano takriban, yani ndio utapata kwa shilingi za Tanzania kiasi gani. Na hiyo kama tulivyosema ni makadirio ya kipesa, lakini asli yake ingekuwa tunatizama zile dinari 1000 ambazo ndo dia ya mtu kamili, basi nusu ya ushuru yake ingekuwa ni dinari 50, na kila dinari moja ina uzito wa gramu 4.25. Kama utazidisha hizo dinari 50 mara 4.25, basi utapata 212.5, gramu 212.5 ndio itakuwa dia ya mimba. Na kwa ajili hiyo zitakuwa ni pesa nyingi hizo, kwa sababu zinakaribia kama 3,000 riale za Omani, na kwa shilingi za Tanzania zinakaribia 10,000, nakusudia milioni 15 shilingi za Tanzania. Kwa hivyo si kitu kidogo ndugu zangu Waislamu, lakini ikiwa mtu atafuata kama tulivyosema ilivyokisiwa katika nchi yake, kwa vile hapa kipesa imekisiwa ni 15,000, basi ukigawa kwa 20 itakuwa 750, ndiyo nusu ya ushuru ya dia ya mtu kamili, na ndiyo dia ya mimba kwa mtu ambaye amefanya kosa hili. Wallahu aalam. Na samahani kwa vile naonesha wakati tumeupita leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.